Ngapi pa dakika 12 dakika baada ule mwendo wa saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki, awamu ni ya pili ndani ya saa 4 muhimu za kuenjoy na kusikiliza mziki mzuri wa asili by the way, bila kusahau kwamba tunakuletea uhalisia unaokuhusu binafsi hapa ndani ya hii awamu. Ni awamu ambayo kama kawaida wajanja tupo wenyewe, niite Munga sauti teule, siku zote nimekuja na nguvu za kula kaya.
Nami hewani ni Cardiac Poet Kaboba.
Bwana msikilizaji, niite Bawaziri, ukiniita Mnyamwezi haujakosea, lakini unakuja hewani tu unatuambia tu kunasemaje area code zako, ukizingatia kwamba tuko ndani, tuna make sure kwamba leo ni Ijumaa by the way.
Alright.
Na siku ya Ijumaa lazima tuwe na msanii ndani ya nyumba.
Okay.
Tuwe na msanii ambaye anaimba vizuri sana, lakini pia watu wengi by the way wamelalamika, wanasema kwamba jamani, tunataka kuokoka angalau, tunataka kupata neno la Bwana.
Maridadi. Ala. Okay.
Ndio maana tuko naye leo hapa C Praise.
E bwana, yupo mjengoni kama kawaida msikilizaji, ukizingatia kwamba hii awamu it's just because of him ndio tumemwandalia, lakini kama kawaida tusikie labda kutoka kwake. Mambo vipi kaka?
Shwari, shwari, shwari.
Uko vizuri?
Niko vizuri zaidi.
E bwana, unanguruma ise. Alafu na sauti ambayo umebana pua nayo hapa, yani hazifanani kabisa. Unajua ama vipi?
Ya kuimba hiyo. Ni ya kuimba hiyo.
Kwema lakini.
Kwema zaidi.
Bwana, we ni msanii wa gospel, right?
Nami ni msanii wa gospel.
Lakini unazungumza kimtaani sana.
Ah, kuzungumza kimtaani namaanisha nini?
Namaanisha yani nilikuwa najaribu kukuambia mambo vipi, ungesema Amina ama Bwana sifiwe Amina.
Ah, sivyo, sivyo.
Unajua?
Ai.
Ni ile dhana ya kwamba wasanii wote wa gospel ama watu wote ambao wanajishughulisha sana sana na mambo matakatifu matakatifu, pia wao wanafaa kuwa na mazungumzo matakatifu. Labda wewe kwa vijana una connect vipi kati ya mambo na ama maisha yako ya mtaani na gospel in it?
Wacha nizungumze ukweli.
Tufunguka.
Ukweli nao ni kwamba utakatifu si mazungumzo. Wengi wanazungumza kwa utakatifu lakini utakatifu wao hauonekani. Na si pia kwa mavazi. Wengi wanavaa jinsi ambavyo dini ingetaka, lakini si hivyo.
All right.
Ingekuwa ni hivyo, Kenya hatungekuwa mahali na ambapo tuko, kwa sababu hata rais wetu huzungumza sana utakatifu.
Matendo.
Ala.
Pasi na anayofanya.
Si si praise. Kwa nini si praise mzee?
Si praise ni kwa sababu mara nyingi hasa watu hawazingatii yale na ambayo wanayo kwa sasa, wakashukuru na kusema Mungu amenibariki hivi. Mara nyingi sisi binadamu tunalalamika kwa yale ambao hatuoni. Yaani sina, majirani yangu anayo, mimi sina, kwa sababu nataka tu na ningetaka nikiwe kama jirani yangu.
Naam.
Okay.
Kwa hivyo mara nyingi watu tunalia sana, nikasema si praise juu kwa sababu nataka watu wazoee kushukuru kwa yale ambayo tunayo kwa sasa.
Wanayoona.
Ninapumua, ninatembea, ninazungumza, ninasikia, ni baraka kubwa zaidi kuliko kuwa na milioni 10.
Naam.
Ukweli mtupu.
Naam.
Bwana, kwa haraka sana, kuna hii dhana kwamba wale waimbaji wa Injili wana pesa nyingi sana. Wana hela nyingi sana. Hii kauli ni ya kweli? Maana utapata mtu anaimba secular lakini amekimbilia gospel.
Ni God mazee.
Naam, hata niseme kwanza ni God. Kwa sababu kuna sijui pesa ni watu tunazungumzia pesa kiwango gani, lakini mara nyingi ukiangalia wenye hela nyingi zaidi si watu na ambao wana hizo hela mfukoni, ni watu ambao wanajua watu ambao wana hela mfukoni zaidi.
Naam. Okay.
Kwa hivyo hela si kwa mfuko tu, ni wa kujua watu na ambao wana hela.
Naam.
Ala.
Na tukizungumzia tuseme gospel, tutasema ati gospel ya kwamba kuna hela zaidi ama kuliko secular. Hela ni mtu kujenga, hata Mungu anabariki tu kazi ya mikono yako.
Yeah.
Ukweli mtupu.
Waswahili wanasema sana riziki, wanasema riziki yako ni riziki yako.
Naam.
Hata ufanye nini, unaweza kuwa unajua watu wengi, lakini pasi na kujua wale na ambao wana hiyo riziki na tayari Mungu ashawabariki vizuri, utabakia tu pale pale, ukuwa unafanya secular, ukuwa unafanya gospel. Lakini ile nijibu swali lako zaidi, nitasema kwamba hela ipo, lakini lazima mtu pia ajitume atafute hiyo pesa. Kwa hivyo utaipata tu mkononi, haitokei mbinguni.
Okay.
Na ukiangalia tuseme sokoni pale ama soko ya mziki, tuseme ya gospel. Sasa wewe mwenyewe huwa unatofautisha vipi tuseme mziki ambao sasa utakuwa unaenda sokoni na ule ambao umeongozwa na roho?
No.
Unajua sasa creation yenu inakuwa tofauti kiasi. Kwa hivyo sasa wakati unabuni unasema hii ngoma naitoa ndio labda iniletee mtaji, ama naitoa maana nimeongozwa na roho kivyovyote venye itaenda.
Na hata nijibu hilo swali niseme hivi.
Ndio.
Ngoma nzuri zaidi hasa kwenye industry ya gospel ama kwenye ministry ya gospel ni ngoma ambayo imeongozwa, ubunifu wake umetoka kwa, niseme kwa roho.
Yeah.
Si ya kwamba umefikiri tu acha leo niandike alafu ning'ang'ane. Ning'ang'ane tu, lazima hizi ziingiane, lazima iishe na ndi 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 ndi.
Lazima ihit yani.
Si lazima iwe hivyo. Mara nyingi ni hata ukifanya gospel ufanye kwa sababu ya lile ambalo unataka kutrend ama nini, unataka tu ili ngoma lako mtu akisikia limbariki, limlete karibu sana saa ana Mungu wake.
Okay.
Ala.
Kwa hivyo sitasema ati wewe unaabudu wapi ama unaabudu wapi, yote akisikiza hilo ngoma, hata kama Mungu wako ni Mungu wako, unajua vizuri limekuleta karibu na Mungu wako. Hilo tu ndo la maana.
Ah.
Naam.
Okay, wewe labda utuambie labda tu kwa muktasari umekulia mtaa gani kiasi cha mpaka ukapata upako huo mpaka ukasema da, acha niimbe kimungu Mungu aise.
Nimekuwa kila mahali, acha niseme hivyo.
Alright.
Nimekuwa Kisumu muda fulani, nikakuwa Kibra muda fulani, nimekuwa Rongai muda fulani.
Ndio.
Kwa sasa nipo hupo Mombasa, niseme miaka 2 kwa sasa.
Ah.
Mombasa. Naam.
Naam.
Oh, kwa hivyo hujakulia Mombasa, umekulia Nairobi.
Acha niseme Nairobi sana. Naam. Naam.
Sasa ukizingatia kwamba mziki wa sasa, mziki wa pwani, not only pwani, nafikiria Kenya nzima kwa jumla, vijana wengi sasa hivi wana focus na miziki ya secular, hususan na wanataka mfano gengeton, urban tone, vitu kama hizo. Sasa wewe mwenyewe unaona kwamba vijana wanakusikiliza wewe C Praise. Mfano C Praise akipelekwa pahali, mfano kwa mgahawa, maybe club hivi, unaona vijana wata vibe na ile vibe ya mziki wako ama inakuwaje?
Mara nyingi watu wanasema ni kama blues, ni kwa sababu ni ngoma za injili na ambazo zimetulia.
Oh.
Hakuna haraka, hakuna mbio. Wewe sikiza uelewe, sitaki usikize mdundo ufurahie mdundo.
Alright.
Kuna kufurahia mdundo lazima pia ikuwe kwa ngoma, lakini mantiki yake hasa zaidi inafaa ikuwe ni maneno yale ambayo nimeandika. Nilikuwa nataka tu mtu aweze kuelewa hayo maneno kuliko kuelewa mdundo.
Naam.
Na ili nikujibu, naam, kuna vijana wengi na ambao nazungumza nao, wengi na ambao wanafuatilia mziki wangu ni vijana.
Ala.
Na tuna tu ile kwa uwazi zaidi nikisema kuna ule tukisema tunasema mara nyingi ati vijana hawapendi gospel ama
Yeah.
Yeah.
si wa gospel sana, lakini acha nikueleze. Vijana wanasikiza gospel kuliko mtu yoyote mara nyingi.
Vijana
Kwa sababu kama kuna mtu unajua, mara nyingi mtu anarudi kwa gospel akiwa amechoka, mtu amemwacha, mtu amemfanya kitu ama kitu kimefanyika, mambo kama hayo mara nyingi hufanya mtu akataka tu kusikiza gospel.
Ndio.
rudi kule kule.
Urudi kupale pale.
Ndio maana rafiki yangu hapa Munga amejaza nyimbo za Rose Muhando kwa simu yake pale.
Ni muhimu sana. Ni muhimu, acha ajaze hizo za Rose Muhando. Kama hizo ndo zinambariki, wacha ajaze.
Eh.
Lakini ni kubalance, acha niseme ni kuweka tu hapa mantiki, kama kuna umechoka ama umefurahia, kuna ngoma za kila mahali.
Eh.
Naam.
Ukiwa umefurahia unafanya harusi, hata kama ni kwenye harusi, ukisikiza sweetie sweetie pale, una balance na kitu kingine.
Na huko.
Ala.
Naam.
Yaani upate baraka, uridhishe mwili na pia uridhishe moyo.
Roho yako.
Ala.
Usiridhishe mwili sana ukasahau moyo. Usiridhishe moyo sana ukasahau mwili.
Ah. Aya, anajulikana kama C Praise, msikilizaji, yupo mjengoni, msanii ambaye ni wa kizazi hichi cha leo cha genre ya gospel industry. Huku bwana wenyewe wanasema mavumba yako mengi sana. Kuna maswali ambayo wewe uko nayo ama swali lolote lile ambalo uko nalo, unakuja tu moja kwa moja kupitia nambari yetu ya 0700 917 917. Unakuja tu unafunguka roho hapa, alafu yeye mwenyewe atakuwa anakujibu popote pale utakapokuwa. Kama kawaida, msikilizaji, unachotakiwa ni kimoja tu, usiondoke, usibanduke wala
Usibonyeze kidude.
Usibonyeze kidude.